Majina naitwa Julius William Mwavilenga, mimi ni diwani wa kata ya Sogea. Nashukuru sana mwandishi wa habari. Mimi kiukweli niseme nimejitahidi kwa kadiri ya uwezo. Niliahidi vitu vikuu vinne. La kwanza niliahidi kwamba wananchi wa Sogea wakinichagua tawapatia barabara kwa maana ya miundombinu, lakini la pili niligusia habari ya elimu kwa maana ya kujenga shule na kuhakikisha kwamba walimu wanapatikana na watoto wetu wanapata mahitaji yale yanayostahili. Lakini lingine niliahidi kuhusu habari ya afya, lakini na la mwisho nikaahidi mambo mengine ya michezo na mambo mengine ambayo yanajiri kwenye kata yangu hususani pamoja na maji. Vitu ambavyo tayari nimeshaanza kuvitekeleza. Tayari nimetengeneza barabara yenye kilomita 2 kutoka Sogea hapa kwenye kata yangu, kutoka eneo moja la Toronto mpaka Aflandani. Lakini pia nimeshajenga shule ya msingi kwa maana ya madarasa matatu kwa hatua ya kuchangia, kwa wadau wa elimu kuchangia, ambapo walichangia shilingi 2,000. Ilipofikia mwisho tukaiomba halmashauri kwa nafasi ya kupaua, lakini nilipiga kelele kwa maana ya kuomba kwamba tupaue madarasa na kweli wameshapaua. Lakini kitu kingine ambacho kimefanya, nimeingia kwenye idara ya maji kwa maana ya kuzungumza na idara ya maji kwamba watanue mradi uliopo Sogea wa maji kuhakikisha kwamba maji yanapatikana katika kata yangu yote ya Sogea kwa maana ya mitaa yote minne, kwa sababu mpaka sasa ni mitaa miwili tu ambayo ina maji. Shukuru sana mwandishi wa habari, hayo unayosema ndio kazi ambayo wamenituma wanasogea. Nimekwenda halmashauri, nimehakikisha kwenye vikao vyangu vya ODC tunakaa vizuri pamoja na wenye viti, wanaleta vipaumbele na tumeweka maji kuwa kipaumbele cha kwanza, na halmashauri kwa bajeti ya mwaka 2016-17 wameleta mipango ambayo ndo inayokwenda kutekelezwa katika bajeti hiyo, kwamba kwanza ni miundombinu ya mabomba kusambazwa katika mji wote wa Sogea, lakini la pili maji yale ya bomba, yani kwa maana ya vituo, kwa sababu sisi huku wengi wananchi ni wa hali ya chini. Kwa hiyo tukaona tuanze na vituo kwamba vya kuchota watu raia wa kawaida, na pia yafike majumbani mwa watu ambao watakuwa na uwezo. Kwa hiyo mpango huo naamini kufika 2016 17 mpango huo utakuwa umetimia. Nashukuru sana mwandishi wa habari. Kwa bahati mbaya tu kwenye kata yangu mimi sina kisima chochote ambacho labda naweza nikasema kina mapungufu wala nini, na niko hapa kuisemea kata ya Sogea, sio kata zingine. Kwa hiyo mimi kata ya Sogea ni moja ya kata ambazo mabomba ya maji yapo na maji yanatokea katika kata hiyo ya Sogea. Kwa hiyo mimi changamoto ya kwanza ilikuwa ni mimi nifaidi ule mradi, ndio maana walileta vituo kama vinne ambavyo viko katika mtaa wa Jakaya na mtaa wa Sogea, na ndio maana kwenye mpango mkakati nimesema ni kuhakikisha maji yanapatikana katika mitaa iliyobaki, yani kwa maana ya Ikulu na Aflandani. Na zoezi hilo nimeshalisema hapo awali ninapozungumza kwamba tayari mikakati ya kuweka miundombinu ya mabomba inapatikana pamoja na vituo katika mwaka wa fedha huu wa 2016 17, na bajeti hiyo tayari ipo, tunasubiri tu ni fedha zije kutoka katika taasisi ambayo inahusika ili wananchi wapate maji salama.
Asante baba kwa ushirikiano wako. Jamani, nilikuwa na diwani wa kata ya Sogea nikizungumza naye mawili matatu kumpa changamoto ambayo wananchi mlimtuma, na akizungumzia changamoto wananchi walizomtuma.